Bwana, kupitia matokeo ambayo Young Africans wanakuwa wanayapata sasa hivi, kunakuwa na maneno mengi ambayo yanazungumzwa kuhusiana na timu hiyo ambayo wengi wanaamini ya kwamba ndio timu ambayo ina wachezaji bora kwelikweli wenye quality kubwa, wachezaji ambao wanaweza kuamua chochote muda wowote na kwa wakati wowote. Kutokana na kitu hicho, moja kati ya stori kubwa ambayo inazungumzwa sasa hivi ni MVP wa NBC Premier League msimu wa mwaka 2023-24, Stephane Aziz Ki amekuwa akitajwa sana sasa hivi kama mchezaji ambaye hayupo katika kiwango chake kile ambacho wengi wamekizoea. Stephane Aziz Ki amekuwa mchezaji ambaye anazungumzwa sana sasa hivi kutokana na performance yake ya msimu huu toka ambavyo ligi imeanza. Mchezaji ambaye anazungumzwa mno na wengi, sio kama wanamzungumza kwamba anafanya mazuri, la hasha, ni kwamba kiwango na uwezo wake umeshuka na kuporomoka sana. Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye kama nilivyokuambia hapo awali MVP wa NBC msimu wa mwaka 2024-25, amekuwa sio mchezaji ambaye yuko kwenye performance yake ile kama ya msimu jana. Yaani ukiangalia kwa namna ambavyo anacheza unaweza kuona ya kwamba kuna jambo, na wapo ambao wanasema ya kwamba labda Stephane Aziz Ki ndani ya Young Africans tayari amesharidhika. Yani kuridhika kwa namna gani? Yani anaona ya kabisa ya kwamba ameshapata kila kitu ndani ya Yanga, yani ameshashinda mataji matatu ndani ya Yanga, yani inazungumzia ya ligi kuu, lakini ameshashinda kombe la Azam akiwa na timu hiyo. Kwa hiyo anaona kabisa ya kwamba akamaliza, lakini ameshafika robo finali la kombe la klabu bingwa barani Afrika ndani ya Yanga. Kwa namna hiyo anaona kabisa kuwa hapa Tanzania ndani ya Young Africans kamaliza. Kwa hiyo hata nguvu yake ile ya kupambana tena kuipambania ile future ya kuipambania timu, na yeye anaona kwa Tanzania kamaliza. Kwa hiyo taarifa za ndani ambazo zimezungumzwa na zinazidi kuzungumzwa ni kwamba huenda Stephane Aziz Ki atakuwa anashinikiza kutokana na performance yake kwa sasa hivi, anashinikiza kuondolewa ndani ya Yanga, yani anashinikiza kuondoka ndani ya Yanga ili mradi aende sehemu ambapo ataenda kupata changamoto nyingine. Yani anashinikizwa kuondoka katika miamba hiyo Young Africans na kuenda kupata changamoto ya soka sehemu nyingine. Kuna vilabu ambavyo vilikuwa vikizungumzwa kabla ya dirisha la usajili kubwa kufungwa. Klabu kama Kaizer Chiefs imezungumzwa, Mamelodi Sundowns zilikuwa zikizungumzwa pamoja na vilabu vingi ndani ya Afrika, lakini taarifa ikufikie ya kwamba baada ya mwendelezo wa Stephane Aziz Ki kuonekana sio mzuri, inaelezwa ya kwamba rais wa Yanga tayari anafanyia kazi swala la kuachana na kiungo huyo fundi kweli kweli. Sasa hivi kuna mashabiki wa Yanga wamekuwa wana mashaka pale ambapo wanamuona Stephane Aziz Ki anaanza, Chama anakaa benchi. Wapo wanakuambia ya kwamba unamwanzishaje Stephane Aziz Ki na kumwacha Clatous Chota Chama. Watu wanakuambia hivyo, unamwachaje Stephane Aziz Ki na mwamba wa Lusaka unamwacha? Hayo ni maneno ambayo yanazungumzwa sasa hivi na mashabiki wengi wa soka, na hii inaonyesha ya kwamba tayari mashabiki wa Young Africans katika mioyo yao wameshaanza kumtoa taratibu taratibu Stephane Aziz Ki, na wameanza kumkaribisha katika mioyo yao Clatous Chota Chama ambaye ukiangalia kwa sasa hivi amekuwa na mwendelezo mzuri ndani ya Young Africans tokea alipojiunga na miamba hiyo. Amekuwa na mwendelezo mzuri, tumeona anafanya kazi nzuri, na ndiyo maana mpaka sasa hivi wengi huwa wanahoji kwa nini huyu mwenye mwendelezo mzuri na takwimu nzuri anakuwa muda mwingine anawekwa benchi na anaanzishwa mtu ambaye performance yake siyo ya kuridhisha. Wengine wanakuambia kwamba labda pengine ni Hamisa Mobetto ndo anammaliza ndugu yetu. Hayo ni maneno ya watu. Inawezekana kweli kama bidada Hamisa akawa anammeleza kiwango Stephane Aziz Ki, ama kuna story tu, story tu ama vipi? Lakini hiyo yote kwa yote ni kwamba wanayanga kwa sasa hivi wanaonyesha kabisa ya kwamba hawakubaliani na kile ambacho wanakiona kwa mwamba Stephane Aziz Ki kwa kiwango ambacho anakionyesha. Ni dhahiri ya kwamba si yule ambaye wengi wamemzoea kumuona katika michezo mbalimbali, iwe kimataifa iwe katika ligi ya NBC. Lakini hii inaweza ikawa labda kuna ukweli ya kwamba Stephane Aziz Ki anahitaji kuondoka, japokuwa taarifa ambazo zimepenyezewa ni hivyo, kuna shinikizo la Stephane kuondoka katika timu hiyo, lakini kiuhalisia hata ukiangalia kutokana na Stephane Aziz Ki yule, ukiangalia mchezo wa jana dhidi ya Tabora, Stephane Aziz Ki anakosa mkwaju wa penalty. Wananchi wengi wanakuambia kwamba Aziz Ki siye yule. Hii siyo hali ya kawaida. Hatukuzoea Aziz Ki yule, huyu hatukumzoea, siye Aziz Ki wetu tunaomjua sisi. Kuna kitu nyuma ambacho wananchi pengine hawakifahamu. Nini zaidi? Ukumbuke kwamba Stephane Aziz Ki ndio mchezaji ambaye anaongoza kwa kulipwa mshahara mrefu kweli kweli ndani ya Young Africans, na ndio maana kitu hicho kinawauma kweli kweli mashabiki wa Yanga pamoja na wanachama, ya kuona ya kwamba mchezaji ambaye analipwa fedha nyingi zaidi katika timu ya Young Africans haonyeshi performance ile ambayo wao wanaitamani na kuitarajia. Yaani wanaona kwamba mchezaji yule ambaye analipwa mshahara mrefu mkubwa ndani ya Yanga, lakini performance inayoonyeshwa ni changamoto, ni tatizo. Yani mashaka yapo kuona ya kwamba hapa shida nini. Hii ni kitu kikubwa sana ambacho labda pengine kinawaumiza sio mashabiki tu, nadhani hata yeye Stephane Aziz Ki sidhani kama anafurahia hii hali ambayo inaendelea kwa upande wake. Nadhani hata wao watu wa Young Africans walikuwa wanaumizwa kwa namna ambavyo Stephane Aziz Ki ana performance katika timu hiyo yenye maskani yake pale mtaa wa Jangwani. Yani mchezo wa soka bwana, kuna mengi yanazungumzwa. Leo hii Chama yule ambaye alikuwa anaimbwa mzee, leo hii ndiyo wananchi Young Africans wanatamani awe anaanzishwa na Stephane Aziz Ki, awe anasubiri, yani awe anasubiri Chama aanze, yeye afate. Hii unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo mchezo wa soka umekuwa vice versa, yani umekuwa mchezo wa mbele muda wote, anaweza akawa wa nyuma na wa nyuma anaweza akawa wa mbele. Hii yote ni burudani ya soka, na nadhani ya kwamba kwa sasa hivi wananchi, hii yote inakuja kutokana na pressure ya kupoteza michezo miwili ya ligi mfululizo dhidi ya Azam, lakini pia dhidi ya Tabora United katika uwanja ule wa Azam. Hii yote ni kutokana na hivyo ya kwamba wanaona hii inakuwaje sasa, lakini kubwa zaidi ni hivyo, pengine inawezekana ya kwamba watu wamezoea, wameshazoea Yanga na kuiona timu ya kawaida, na hii inaweza ikawaimarisha Yanga na kuonyesha wakasuka wakarekebishika, lakini pia inaweza ikawatengenezea confidence timu nyingine na kuona ya kwamba kumbe kuifunga Yanga inawezekana, yoyote za akaja kwa kujizatiti na kuweza kupata matokeo dhidi ya Young Africans. Lakini hata wao Yanga kama wamestuka, wanaweza wakajizatiti na kuitengeneza timu yao ikawa tishio zaidi na kuona ya kwamba hapa hatupaswi kutereza tena. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako kwa hicho ambacho kinaendelea sasa hivi kuhusiana na Stephane Aziz Ki na Young Africans. Mimi niseme shukran.